Alikuwa ananiambia ameandikwa.
Mm.
So hata tukudate sana, it's like a month.
Mm.
So nilikuwa nikimwambia, so nipeleke out, ananiambia boss wangu ameniambia hizi nipea nini off.
Mm.
So kama unataka kwenda out, kuja nikupatie do, nitakatwa mshahara and then you go. Mi naenda, jamaa ananipatia do, nilikuwa nasema nataka kitu fulani unapewa.
Mm.
Nini hauna unapewa. So ikafika time akaniambia niende nitembee kwake. Tukaenda,
Mm.
hiyo siku hata sikulala, tukaongeongea kidogo and then nikarudi home, nikarudi kwangu. So ikakuwa ni mazoea ninaenda.
Mm.
So wakati nilienda akaniambia mimi sitaki ukikuja ukienda.
Mm.
What we'll do, unafaa ukae hapa sasa.
Mm. Mm.
We bibi yangu, then tuanze life.
Aya. Mm.
Yeah. Mi nikaona by the way ni poa kama msee ako hivi.
Mm. Mm.
Sasa hata sijui job ni zake. Sasa nikiwa kwa hao akanicall akiwa job akaniambia, "Naomi, can you come niletee chai."
Mm. Mm. Mm.
Mi nikaenda nikapika chai nikampelekea.
Mm.
So kufika hapo nikapata maboys wawili, alikuwa mpaka na welding. Wakiwa hapo au maboy alikuwa Maragoli huyo jamaa, mi ama Mkikuyu.
Mm.
So au maboy mmoja anaambia huyu mwingine, so wanaongea Kimaragoli, "Unajua huyu ndio bibi ya boss."
Mm. Mm.
Ai, nikasema boss, mi nikajiuliza kwa boss.
Mm.
So naona bado amenificha, hiyo jamaa bado amenificha hizo job ni zake. Nikauliza mbona mnasema hivyo?
Mm.
Akaniambia boss alituambia alimari na ni wewe.
Mm.
Nikamwambia bosi, mimi ni boss wenyu?
Mm.
Wakaniambia yes. Akaniambia hii sikuwa najua. So tukakaa. Jamaa anakuja jioni nini nini. Ikafika sasa hiyo time tulikuwa tumefunga shule. Sasa tukaenda kufungua shule sasa.
Mm.
Nikamwambia sasa narudi job, nitakuwa naenda tu job narudi hapa.
Mm.
So kwangu saa hiyo nyumba yangu saa hiyo nimetafuta beshte yangu nimemwambia I stay there with the time nisome huyu jamaa.
Mm. Akae hapo.
Yeah. Tulikuwa na huyo madam tulikuwa tunafunza naye na alikuwa anakaa na parents zake, so nikamwambia ahamie kwangu.
Mm.
So tukiwa hapo jamaa akaniambia, "Naomi, fanya hivi, hizo vitu zako za hao uziuze ama upeane."
Mm. Mm. Ni anakwambia hivyo?
Yeah. Nikamwambia no, I can't.
Wa. Mm.
Kuna sister yangu mdogo alikuwa anafanya kazi ya housemaid. Nikamwambia ah, wacha sister yangu nitampea hizo vitu, akikuja atakuwa anaenda wapi? Hapo kwa hao. Akaniambia hapana, sitalipa rent. Nikamwambia no problem, mimi mwenyewe nda provide hiyo nyumba.
Mm.
Hiyo siku stress, achana nayo.
Mm.
Haya, akaniambia so the next sasa tunaamkia Monday niende nifungue shule, akaniambia hapa hakuna mtu anaenda job, ukae kwa nyumba, anything unataka I will bring, so wewe usiende mahali.
Mm. Mm. We? Mm.
Nikamwambia hai, aje sasa na wewe si uko na biashara zako, mi nimezoea kujitegemea. Kuna watu wananihitaji. My brother alikuwa hiyo time alikuwa kambo, ananitegemea, anataka food rent, so hakuna vile nitaacha na utaweza kuprovide wazazi wangu ama brother yangu.
Mm. Mm.
Akaniambia no, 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 hapa ni mimi na wewe, sitaki kusikia stori za wazazi.
Mm.
So ikakuwa tunavutana, naamka asubuhi amejiprepare ameenda job, nikienda shule nikirudi jioni, ananiambia oh, nilikwambia usiende sijui nini nini nini, hata nikiwa job ni simu masimu, rudi kwa nyumba.
Mm.
Hai, mimi nikaona hii life ngumu, sitaweza. Na anakuambia ukikaa kwa nyumba nisisikie unaongea na neighbors.
Mm.
Kaa kwa nyumba, watch anything yenye hakuna, hata kama ni maziwa, nitatuma mtu wa motorbike akuletee kwa nyumba.
Wa? Mm.
Hai, nikamwambia hii life sitaweza, mimi siwezi kaa mfungwa.
Mm.
So what to do, wacha mimi nirudi kwa maisha yangu, uendelee na life yako. It's like hatuwezi match na wewe. Mi nikarudi tena nikampatia key yake, nikajua tu nyumba yangu iko safe, niko sawa.
Mm.
After 2 weeks nikiwa job nikaanza kufeel vibaya.
Mm. Mm.
We, ai, nikaita ticha mwingine hapo nikamwambia kina feel vibaya, nikaa siko sawa.
Mm.
Kumbe niko na ball na mimi sijui.
Mm.
Enda home, hiyo madam akaniambia fanya hivi twende tupime tuangalie.
Mm.
Kwenda kupima I'm pregnant.
Mm.
What?
Wa?
Mi nikacall jamaa. Nikamwambia my friend, aki I'm pregnant. Akaniambia hainihusu.
Hebu nikae vizuri.
As long as you have my
We?
hiyo hainihusu, hiyo hainihusu. Kama unataka nilijua uko na mimba, najua nilikupatia, but if unataka nikusaidia ama nilee huyo mtoto, you have to come back to my house.
Mm.
Nikamwambia aki, hapana, kama ni hivyo wacha basi mimi ning'ang'ane na life yangu. Nilikuwa nataka kujua kama utanisaidia, nijue kama uko ama uyuko, na kama umeamua ati lazima nirudi kwako ndio unisaidie, mimi sitaweza.
Mm.
So nimejua penye umesimamia, wacha mimi nipambane na life ya
Mm. Life yangu.
ball sitatoa.
Mm.
Yeah. Tukang'ang'ana mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, jamaa akacall akaniambia, "Naomi, Let me tell you, hata ung'ang'ane haezi enda mahali. Sasa sijui unang'ang'ana nini, rudi tu kwa nyumba. Sijui unang'ang'ana nini, utang'ang'ana na huyu mtoto nitakuja nimchukue.
Mm.
Na mimi nilikuwa nimetafuta sana huyo mtoto. Sasa sijui unang'ang'ana nini.
Ai.
Nikamwambia ati nitakupatia mtoto, sahau. Tukalenga hiyo story. Nikang'ang'ana ikafika 5 months, jamaa akacall tena.
Mm.
Hey, unaendeleaje? Nikamwambia mimi niko sawa kabisa. Akaniuliza mtoto wangu ako aje? Nikamwambia ah, hata saa hii anatembea vile ulimwacha.
Mm. Mm.
Nikamdanganya tu hivyo. Akaniambia hata nimekuona juzi, ball ina grow tu uko poa.
Mm.
So fanya hivi juu naona unanifinyia mtoto.
Eh, ati ball ina grow uko poa.
Sikia.
Ametuma do.
Ati,
Hiyo duration ametuma do.
no, no, hajatuma kitu sasa hiyo. Akaniambia nimeona unavaa nguo zinakutight na unanifinyia mtoto. So tomorrow ilikuwa on Saturday.
Aja.
Kesho ukuje uchukue pesa uende ubuy deras.
Oh.
Nikasema ah, kama ni hiyo na mtu ako na pesa, acha niende. Asubuhi nikaamka tatatata mpaka hapo nikampata. Kaniambia unaendelea aje? Nikamwambia mimi niko poa, nang'ang'ana tu. Kuna mahali unaumwa? Nikamwambia hapana, niko poa. Jamaa akatoa 5K. Akaniambia take that money and buy deras.
Mm.
Ndio mimi sili.
Mm.
Kabuy nguo zangu, akaniambia ukitaka kitu unaniambia. Akakosa akaanza kunisupport sasa polepole. Niko kwangu na shule sasa.
Mm.
Niko shule anapiga simu, anauliza kuna kitu kwa nyumba hauna, kuna food hauna. Na sasa hiyo hakuwa anajua nyumba yangu, hakuwa ikanyaga nyumba kwangu, hakuwa anajua kuna kaaje.
Mm.
Akaniambia sasa mimi kitu nitakusaidia food na manguo nda provide but rent siwezi. Si uko kwako ng'ang'ana na rent. Nikamwambia hata utakuwa umenisaidia sana, rent itanishinda, nishazoea kulipa rent. So ikakuwa ni hivyo, tukakaa kakaa.
Mm.
Ikafika 8 month. Akaniambia sasa ikakuwa mpaka wakati ilifika 5 months sasa ana provide kila kitu, kama ni maziwa, kila kitu, mimi niko sawa, hakuna kitu nanunua, kitu nilikuwa nalipa tu ni rent. Ikafika 8 months akanicall akaniambia, Naomi, na naona umechoka, so imebaki one month ndio ujifungue.
Mm.
Nilikuwa naomba uache job ukae tu kwako, hata sasa sitakuforce kuja kwangu, ukae kwako, nita provide kila kitu hadi vile utajifungua, kila ukuwe sawa. Nikamwambia kama ni hivyo lipa rent kwanza ya 3 months ndio nikuamini.
Mm.
Jamaa akalipa.
Yeah.
Akaniambia kuja enda nunua shopping nguo za mtoto nini. Na mimi already nilikuwa nishajipanga. Nilikuwa nimeshanunua za mtoto nimejipanga.
Mm.
Akaniambia umenunua nguo za mtoto, nikamwambia nanunua na mimi sina pesa. Akaniambia kuja uchukue do uende ubuy. Nikaenda jamaa akanipea 15K.
Wow.
Yeah, nikaenda nikafanya shopping everything, nikafanya kila kitu.
Mm.
So ikakuwa nimekaa kwa hao. Mimi ni kukaa tu mpaka natuma mama fua, anakuja anafua, kila kitu ikakuwa tu iko sawa. So ikafika time ya kwenda kujifungua, nikaenda akatuma by the way, kila nikajifungua.
Mm.
Sasa after nimejifungua akanipigia akaniambia umefanikiwa, nikamwambia ya umepata nini? Nikapata baby girl. Akaniambia yes, I was waiting that moment. Nilikuwa nataka unizalie mamangu.
Mm.
Huyo ni mamangu. So wacha nipige mamangu home juu nilikuwa nishamwambia apeane jina. Nikamuuliza how?
Haya.
Aje sasa mamako mimi simjui, sijawahi muona, sijawahi ongea na yeye hata sijui anakaa aje. Ja.
Mm. Niko poa.
Utapeanaje jina tu hivyo ni mtoto wangu mtu yenye sijui? Kaniambia it's my daughter, lazima.
Mm.
Huyo ni mamangu, hata nilikuwa nimemwambia either unanizalia baba ama mom.
Mm.
So ikakuwa tumevutana, nikaona hakuna haja, nilikuwa amesimamia kila kitu, mimi nikubali.
Mm.
Akatumanisha jina nika name kila kitu, nikarudi home. Kurudi home akanitafutia mfanyikazi.
Mm.
Akaniweka tu vizuri. Na jamaa alikuwa akipiga simu kama anataka mfanye kitu ama anataka kitu, si yule mwenye atakupigia simu akwambia Naomi, nataka tufanye hivi na hivi. Alikuwa anapiga tu simu, we, nataka hivi na hivi kesho, na amemaliza. Hakuna discussion ama nini.
Mm.
Haya, mi nikakaa nikakaa, ikafika 2 months hajaiona mtoto, na penye penye job yake iko sio mbali.
Aya. Okay. Hata kuna kitu hatuelewi. Hii muda yote hajakuja kuona mtoto wako.
No, hajawahi, hajai kanyaga kwangu, lakini every asubuhi, jioni, saa 7 anapiga simu, mtoto wangu ako aje? Ako poa, diaper ziko zimemaliza dakika 10, pikipiki ndio hiyo, diaper zimeletwa. Nini unatamani kukula? Kuku inaletwa.
Hata hosi hakukuja kuona ule mtoi.
Hakukuja, hakuna hata mtu wao alituma. Mtuma tu ni mama tu alikuwa anamfulianga akamwambia enda nichukulie mtoto wa mtu osi hivyo tu.
Okay.
Ikafika 2 months nikamuuliza, ai, kwani umisi mtoto? Kaniambia hapana, Takuja tu ndamuona tu. Month one week.
We? Mi unani okay.
Akanipigia kitu saa 7.
Mm. Mm.
Akanipigia simu akaniambia, Naomi, kwa hiyo nyumba yako uko na kiti, uko na viti ngapi? Nikamwambia niko na moja.
Mm.
Yeah. Nini zingine vitu za nyumba hivi na hivi, nikamueleza kila kitu. Nikamwambia unataka kuniongezea? Akaniambia hapana, nataka kesho ukuje. Nataka hizo vitu njoo zitaenda ukuje tulee mtoto kwa kwangu.
Mm.
Nikamuuliza aje sasa? Unaniamuru tu hivyo nikuje aje? Hata umeipiga simu nyumbani useme umenizalisha kwetu.
Mm.
Hmm?
Mm.
Niambia hapana, ni wewe uchague sasa. Ulee mtoto peke yako ama tulee wote. Na kama umeamua huko mimi situmi tena pesa ingine sasa.
Na sasa wewe pale mwanzo alisha kutreat vibaya. Sasa wewe uko na ile hadi uoga.
Mhm. Yeah, naona huyu mtu wenye yako. Alafu ai, nikaanza kudoubt. Nikaita mafriends zangu nikawaweza wakaniambia